Sawa eh? Kisha sema maneno hayo. Ye huko unatoka vitani, si umetoka kwenye biashara zako si zimefanikiwa? Basi swadaka waadahu wa nasara abdahu, ndo yeye ndo wewe huyo. Wahazama al-ahzaba, vibaka wale na nini. Imeeleweka eh? Haya, mswalie Mtume Muhammad. Wa fi riwayatin li Muslimin, na katika mapokezi ya Muslim, idha qafala min aljuyushi au saraya au alhaji au alumra. Kule imesema idha qafala min alhaji au alumra, Hiyo ndo muttafaqun alayhi. Muslim peke yake anasema idha qafala anaporudi kutoka kwenye majeshi au vikosi. Jana tumeona tofauti ya jeshi na vikosi kwa idadi ya namba eh? Haya. Qauluhu aufa ay irtafa'a, tumeona eh? Wa qauluhu fadfadin huwa bifathi alfa'aini, ndio eh? Fad fadi bainahuma dalun muhmalatun sakina, kati yake kuna dali isiyokuwa na nukta yenye sakin. Wa akhiruhu dalun ukhra, na mwisho wake kuna dali nyingine. Nini maana yake? Alhamdulillah. Kifua hicho eh? Wa huwa alghalidhu almurtafi'u min al-ardi, maana yake ni ule mnyanyuko mkubwa. Ghalidhul murtafi ni mnyanyuko mkubwa. Sawa eh? Pipi eh? Haya bwana, asante. Mungu akubariki. Siku hizi hamna zile visikikingo eh? Hii ndio faida ya kusema sana. Sawa? Haya, tunaendelea eh? Dalili ya kuondoka mtu hiyo. Huo mshipa unaleta matatizo, nadhani ukiniua nitakufa mimi na wenyewe pia wanafanya. Tunakwenda wote, mimi na mshipa wangu. Wewe uache tu ufanye vitu vyake. Haya, tunaendelea eh? Wa Abi Hurairah radhiyallahu anhu na imepokea hadithi nyingine kutoka kwa Abu Huraira, Mwenyezi Mungu amwele radhi, anna rajulan, kwamba mtu mmoja kala, alisema, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Mungu we, inni uridu an usafira fa ausini, mimi nataka kusafiri, haya basi niusie kuhusiana na safari. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa dhanin, hakuwa manake hakuwa mchoyo eh? Hakuwa dhanini. Akamwambia pale pale, kala, alimwambia alaika bitaqwallah, na kuhusia kumcha Mungu, manake najilazimishe, lazimiana na kumcha Mungu, lazimiana na kumcha Mungu bwana. Alaika bitaqwallah watakbiri ala kulli sharafin, na kuleta takbira juu ya kila mwinuko. Sharafin hapo nini? Mlima huo eh? Falamma walla rajulu, na alipoenda zake yule mtu, qala, akasema Mtume nyuma yake, Allahumma twilahu albu'da, e Mwenyezi Mungu mkunjie umbali, mkunjie umbali, yani mfanyie, mweke ile safari yake iwe karibu. Allahumma twilahu albu'da, mkunjie umbali, maana yake mkurubishie ile safari eh? Wahawina alaihi safara, na mfanyie wepesi safari. Safari inakuwa ni ngumu siku zote. Rawahu Tirmidhi waqala hadithun hasan. Hapa kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwombea dua huyu mtu baada ya kuondoka? Ni kutokana na ufaida wa duau ala dhahri lghaibi. Adduau ala Mtu ukimwombea aliyokuwa mbali inashika. Sawa eh? Kuna dua hazirudi. Miongoni mwa dua hizo ni kumwombea aliyokuwa mbali. We uko hapa ukamwombea aliyokuwa kwenu huko, na wa kwenu akakuombea wewe. Ulimwombea msafiri na msafiri akakuombea. Addu'a ala dhahri alghaibi la yuraddu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwachia mtu afanyaje? Aondoke. Kamuhusia, akishaondoka akamwambia maneno haya, Allahumma twi lahul bu'da wa hawwin alayhi safara. Na wewe uwe na sunna hiyo. Na kula pipi jamaa kumaliza kie, eh? Sawa sawa. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasanun. Wa an Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu qala kunna ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi safarin. Anasema Abi Musa al-Ash'ari katika hadithi iliyopokewa kutoka kwake, tulikuwa pamoja na Mtume safarini, ndio eh? Fakuna, tukawa, idha ashrafna ala wadin, tunapokuwa juu ya bonde, tunapokuwa juu ya halalna, tunaleta tahalili, tunaleta tahalili. Ni kusemaje? La ilaha illa Allah. Wakabbarna, na tunaleta takbira kwa kusemaje? Allahu akbar. Sawa eh? Wartafaat aswatuna, na zikawa zinanyanyuka sauti zetu kama kelele kweli kweli. Faqala an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume, ya ayuhan nasu, enyi watu nyie, irba'u ala anfusikum, jihurumieni, taratibuni. Irba'u ala, hebu taratibuni basi jamani, makelele hayo. Fa innakum, kwani hakika nyinyi, la tad'una asamma wala ghaiban, hamumuombi kiziwi wala alokuwa mbali. Makelele mengi hamna, taratibu eh? Mmeelewa madarueshi? Madarueshi mpo hapo? Nyanyueni sauti, lakini sio kwa makelele. Mnayemuomba hayuko mbali na wala si kiziwi. Hayo mambo ya kilokole hayo eh? Wanapofungulia wale vesi zao sio mchezo. Sawa? Basi irba'u ala anfusikum, taratibuni, jihurumieni eh? Haya, innahu ma'akum, ipo hiyo mbele, hakika yeye yu pamoja nanyi. Innahu sami'un, hakika yeye ni msikizi mno. Karibun, yu karibu nanyi. Muttafaqun alayh. Irba'u, tia kwenye kombe. Bifathil ba'i almuwahhada, ndio eh? Kwa fataha ya b yenye nukta moja, ai urfuqu bi anfusikum, ndio eh? Jihurumieni, jifanyeni upole. Imeleka. Babu istihbabi adduai fi safari, huo ni mlango wa usuna wa dua safarini eh? An Abi Hurairata radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, thalathu da'awatin, dua namna tatu, mustajabatun, ni zenye kujibiwa, la shakka fihinna, hakuna shaka katika dua tatu hizo.
Dua tatu hizo nimesema eh? Ni zenye kujibiwa, la shaka fihinna, hapana shaka ndani yake. Sawa.
Tayib.
Ya kwanza da'watul madhulumi, dua ya mwenye kudhulumiwa. Mtu aliyodhulumiwa, alioibiwa, aliyofanywa dhulma yote, ya kuchukuliwa chake, ya kuchukuliwa wake, ya kuvunjiwa heshima yake, yule akinyanyua mikono mtu ana yule kwa ajili yako wewe umekwenda na maji. Usimdhulumu mtu eh? Katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ittaqu da'watal madhulumi, iogopeni dua ya mwenye, fa innahu,
Laisa bainahu illa
hakuna hijabu kati yake yeye na yule anayemuomba.
tayyib.
Akasema da'watal madhulumi, dua ya mwenye
Dhulumiwa.
dua ya mwenye kudhulumiwa si lazima awe Muislamu. Da'watal,
Tayyib.
kuna watu sasa hawa maadamu ni makafiri wacha tuwadhulumu. Uone alifu na lamu hiyo. Na kuna baadhi ya vitu tulisema juzi ni neema arububia. Neema tu
Ar-rububiyya.
moja ni hiyo. Neema rububia ni zile neema ambazo Mwenyezi Mungu humpa yoyote pasi na kuangalia itikadi na imani yake. Ile inaitwa neema tu. Anampa mwema na mbaya. Hivi pumzi Mwenyezi Mungu anawapa watu gani? Pumzi ni neema, si neema? Neema rububia. Kuona anawapa watu gani? Kusikia, kushiba, kutembea, kusema. Umeelewa vizuri? Kwa miongoni mwa neema rububia ni dua ya madhulumu. Mungu anakubali dua ya mwenye kudhulumiwa yoyote, mwema mpaka mwovu. Useme huyu ni muovu, acha nivae, ni mdhulumu. Akimuomba Mungu imekwenda na maji. Sasa kifurufuru, umeelewa sasa? Na maana yake wewe ukimwombea yule pia anapata neema rububia. Anakuja mtu kafiri, anambia shehe, niombee dua nipate kazi. Ukimwombea, kwa sababu dua hiyo kwenda kwake neema rububia inamshika, anapata kazi. Mimi Darwesh naombea Waislamu tu. Uelewi.
Tayyib.
Sheikh Abdurazaki si Abdunani. Unauelewa kidarwesh wa kiharakati. Umeelewa Sheikh nani? Amini eh? Ndio hii hapo. Ittaqu da'watal madhlumi eh? Kwa thalathu da'watin mustajabatun la shakka fihinna. Ya kwanza da'watul madhlumi, ya pili wa da'watul musafiri, dua ya msafiri, dua ya
Safiri.
pia naye hairudi mtu aliyosafiri, ima kakuombea au ume.
Muombea. Tayyib.
Wa da'watul walidi ala waladihi, hichi sasa ndio kinawapata watu, na dua ya mzazi kwa mzaliwa wake, dua ya mzazi kwa mahama kashi, mu'minan kana au kafira.
Tayyib.
Mzazi anapomuombea mtoto wake dua inamshika. Sawa eh? Nyinyi mmesoma hivi da'watu alwalidi liwaladihi au ala
Ala waladi.
ala. Hapa inazungumza dua gani? Dua gani hapa?
Baya.
Kuwapiza, dua mbaya.
Tayyib. Tayyib.
Inawezekana akakuombea dua nzuri zikushike, lakini dua mbaya kun fayakun.
Kuna watu wanawachezea wazee wao, wanawachezea wazee wao. Mimi Muislamu yule sikafiri tu. We umeona alifu na lamu hizo, umeelewa sio? Kwa mzee akichukia ni rahisi kukupata chukio lake kuliko akifurahi kukuombea Mungu upate cheo. Nisikilize vizuri hapo. Kuna watu wanawachezea wazee wao kweli kweli. Nini bwana? Mzee amepewa nafasi yake, baba amepewa nafasi yake, mama amepewa nafasi yake na Mungu mwenyewe. Wa qadha rabbuka alla ta'budu wa bil walidaini mu'minain au kafirain kana. Wafanyeni wema sasa. Usipende kubishana bishana na baba, usipende kubishana bishana na mama. Sometimes unaona kabisa hapa baba hapa kakosea hapa, mpe ubaba wake tu na umtafutie njia ya busara na hikma na weledi. Nao si binadamu, kwani hawakosei? Wanakosea sana. Wazee wetu wanakosea. Naona kabisa hapa mzee kateleza hapa. Hapa bi mkubwa kateleza hapa. Lakini sasa wewe usifuru taratibu. He wallah, he wallah mamangu, he wallah, he wallah. Sasa hamna neno. Unaenda kulia chooni huko. Wewe Zakaria umeelewa? Unaenda kulilia wapi? Kama choo chenyewe kipo karibu unaona watanisikia, nenda huko jangwani. Sababu anacheka sana, umeelewa? Unaona eh? Alafu unakaa ndio mzee. Kwa sababu Mtume anasema wadawatul walidi ala, haikusema wadawatul walidi li.
Waladi.
Kwa hiyo hapa kuonyesha mubalagha, dua ile ya maapizo ni rahisi kumpata mtoto ikitoka kwa mzazi wake, babake au mamake, kuliko dua njema.
طيب.
Fahimin? Ndio nishasema mimi.
Na dua ya msafiri yoyote wakati wa sunna sana.
Ni'matul mazlum, ni'matul rububiyya.
Msafiri pia.
Rawahu Abu Dawuda wa Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Wa laysa fi riwayati Abi Dawuda, na haimna katika riwaya ya Abu Daud ala waladihi, hakuna hiyo. Haya. Babu ma yad'u idha khafa nasan au ghairahum. Huu ni mlango wa dua yanayoomba mtu pale anapochelea watu au wasiokuwa watu. Inafika pahala mtu anakuwa anaogopa watu au anaogopa vinginevyo visivyokuwa watu. Uislamu pia haukuacha upande huo, imeelezea.
طيب.
An Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, imepikwa hadithi kutoka kwa Abu Musa al-Ash'ari amesema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana idha khafa qauman, alikuwa anapochelea watu. Kumbe Mtume naye alikuwa anaogopa. Kwa hiyo kuogopa ni nini?
Sunna.
Kuogopa ni nini? Ya mwisho kuogopa ni kuogopa sunna.
طيب.
Kwa sababu Mtume naye alikuwa afaje? Kuna baadhi ya wadarueshi hilo jambo wanakuja nalo. Unaogopa ogopa nini bwana? Wewe Muislamu. Kuogopa, Mtume pia aliogopa. Tena aliogopa nini?
Watu.
Ni ubinadamu kuogopa.
طيب.
Moja katika vitu vinavyokamilisha gharizatul adami. Gharizatul ghariza ni zile tabia za kimaumbile zinaitwa ghariza, ambazo mtu hawezi kuepukana nazo.
Nazo.
Utasikia mtu akwambia, mimi sikasiriki. Hakuna mtu alioumbwa akasiriki. Mimi unaniona hivi? Mimi sicheki bwana, wewe jiwe. Kuna mtu akwambia, mimi bwana, mimi sikasiriki. Unajizuia tu. Hata pale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema la taghdab, hakumaanisha hilo.
طيب.
Alichomaanisha ni kwamba usizipatilize ghadhabu zinakutuma nini. Lakini hakuna katika mwanadamu aliyoumbwa pasi na likitokea la kumfurahisha atafurahi, na likitokea la kumkasirisha atakasirika tu.
طيب.
Likitokea la kumhuzunisha, likitokea la kumchangamsha, yani ni maumbile, ghariza tu. Zile ni ghariza, huwezi kuepukana nazo. Kama vile ukitia sukari, unajua hiyo nini? Sukari tamtamu. Ukitia chumvi, chumvi. Ukiona umetia sukari ikawa chumvi, chumvi, sukari, we mgonjwa. Ndio yule bwana kule akazungumza, man lam yuharriku ud wal mizmar fa inna dhalika fasidul mizaj. Yule ambaye kwamba udi na mizmar, udi unajua ile na mizmari nai, kama hazikutingishi basi wewe ni fasidul mizaj, una mchanganyiko ovyo. Dunia mwanadamu hajaumbwa hivyo. Umeelewa? Ukitekenywa unatekenyeka hapo, sio unatekenywa kwa wewe unalia, alafu ukilizwa unachekacheka. Mwanadamu gani sasa? Walidi vipi sasa? Mbona hatukuelewi? Wewe mtu kweli? Karibuni maji. Alhamisi leo lakini sikufunga kwa sababu naumwa. Umeelewa? Kwa hiyo bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pia naye alikuwa kama mwanadamu, akifanyaje? Akiogopa, kuogopa ku. Sawa eh? Hii hapa. Na alikuwa akiogopa anafanyaje? Kana idha khafa qauman, akiwaogopa watu, qala, husema hivi: Allahumma, ewe Mola wetu wa haki, inna, hakika sisi, naj'aluka, tunakuweka wewe, fi nuhurihim, katika koo zao hawa tunawaogopa, sasa tunakuachia wewe hawa. Wanaudhu bika, na tunajilinda kwako wewe, min shururihim, kwa shari zao. Kisha anaingia kupambana nao. Sio alikuwa akipiga dua ile alafu anakaa tu. Anapiga dua hiyo alafu
Pambana.
na nakwambieni ukweli, mkiipiga hii hata wale watu wanapenda kutembea usiku, ukaona kundi hivi linakuja hivi, piga hii mara tatu, piga mara ngapi? Alafu wenyewe wanakuambia ongeza na alamtara. Hata kibaka utasikia anakuamkia shikamoo Sheikh Zakaria, piga hii majambazi. Sawa eh? Siku moja nimetoka Maulidini, sijahama huko, niko huko pale juu pale ambapo sasa hivi imejengwa ile shule Green Acre sijui pale karibu na kwa kina Kingi pale. Nakumbuka kulikuwa na uchochoro kule nyuma kwenu unaotokea hapa kwenye jiti ile. Nakumbuka vizuri. Sasa nimekuja na Mkadini, kufika pale nikakata kulia, ambapo siku hizi kuna studio pale. Nikatokea katika lile jiti. Ulikuwa uliweka gereji pale wewe zamani.
Ile kuanzia
Ndio ulipoanzia pale. Nikakutana na watu usiku pale. We, kama watano saba hivi. Mimi kanzu wangu nimeikunja. Nikawapita. Mimi kama natokea sasa pale kwa Shume, wakaniita, wewe tungoje. Nikapiga hii. Alafu nikageuka nikamwambia, ningojeni mimi nakuja hapo hapo. Kwanza walisita hivi. Waona hatua ya kwanza ya pili, tatu, jamani, au jini huyo? Nikamwambia subirini. Nikaona wamechukua ule uchochoro wa kwenu wao wakatokea kule. Pale pale zamani.
wakaacha ndawa,
Wakaacha kila kitu. Mbona subirini. Nakuja mimi sina haja kuangoja hapa. Nakuja hapo hapo, simepita hapo. Nakuja hapo hapo. Sasa
wakaacha ndawa. Kwa hiyo wakati ule kwa mwamba kweli.
ni kwa mwamba, lakini nilitanguliza hii kitu. Nikasema nasoma kila siku hii. Ngoja leo. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Kisha anapiga alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi wa arsala alaihim tayran tarmihim bihijaratin. Hii ndio sunna ya kutunza, lazima iweke hapo. Kisha anapiga faj'alahum ka'asfin, nakuja nisubiri ninyi. Akatazama huyo tena kavaa kanzu, jamani inawezekana jini hili. Ngaona kumbe vibaka waoga. Manzese wapigie watu, unatembea usiku wanakaba kule. Kuna sehemu hapa Dar es Salaam zamani ulikuwa ukikabwa unapewa cheti, unapewa risiti.
Kaonyesha huko mbele, ukiwa kutangia kama mmeshafanyaje? Jamaa mimi tayari, mimi tayari. Haya. Manzese, Tandika, Tandale walikuwa na hizo. Unapewa kwa sababu aktharum wabakaji. Si, bado mnakaa kule Sheikh. Hamna siku hizi mambo ya risiti. Wewe utakuta watu wana vyeti vitatu vinne kaweka kwenye lamination vya kukabwa hivyo. Haya. Tumeelewana? Aha. Haya. Mbele. Babu ma yaqulu idha nazala manzila. Hadithi mlango wa yale anayoyasema mtu anapofika anapokwenda au anaposhukia mashukio fulani hata ya kupumzika. Mfano safari ndefu kafika, yule mtu kalala pale. Umelala? Usigeuke nyuma, umelala wewe. Na waoneni wote. Sawa? Unakwenda safari ndefu, ukifika huko ulipokuwa umekwenda katika maksadi yako, kuna maneno useme pale. Au unasafiri unakwenda Tanga kwa mfano, unapitia njia hii ya Bagamoyo, ukafanya nikifika Msata nitapumzika. Pale unapofika utasema maneno haya pia katika vituo vya barabarani. Au hizi ni sunna muhimu sana, zile transit zote zile unaweza kusema maneno haya An Khawlata binti Hakimin radhiyallahu anha qalat sami'tu Rasulallah. Imepeka hadithi kutoka kwa Khawla binti Hakimi, Mungu amwele radhi, amesema nilimsikia hapo Mtume sallallahu alaihi wasallama yakulu, anasema man nazala manzilan, mwenye kushukia pahala, thumma qala, kisha akasema a'udhu bikalimati llahi tammati, najilinda kwa maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyotimia, min sharri ma khalaqa, kutokana na shari ya kila alichokiumba. Akisema maneno hayo, lam yadhurruhu shay'un, hakitomdhuru yeye chochote, hata yartahila min manzilihi dhalika, mpaka aondoke katika sehemu yake hiyo. Mpaka afanyaje?
Aondoke.
Kwa hiyo ukifika katika transit zile, sema maneno hayo. Katika vituo vya barabarani ulivyoamua kupumzika na kula na kuchimba dawa, sema maneno hayo. Na ukifika huko ugenini, sema maneno hayo. Bali sema maneno haya kila siku asubuhi mara tatu na kila siku mara tatu magharibi. Wanasema mwenye kusema maneno haya asubuhi mara tatu anakuwa katika hifadhi ya Mwenyezi Mungu kutokana na shetani na majini na maibilisi na mahasidi na wachawi na vibaka mpaka lizame jua. Na mwenye kuyasema hayo wakati linazama jua anakuwa katika hifadhi ya Mwenyezi Mungu kutokana na watu hao mpaka alfajiri. Tabu maneno hayo, a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Mimi 1980 naondoka mji huu, babangu alinipa hayo, akanambia, nimesafiri naye manake yeye alikuwa ananiambia tunafanya hayo tukinapoanza safari tu, baada ile dua ya safari tunasema hayo, tunasoma alhamdu, ayatu kursiyu, wal asri, liilafi na kul a'udhu birabbil falaqi. Kisha tunasema neno hili mara 11. Kisha tunasema bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiu mara 11. Kisha tunamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 11. Kisha unasema ya Latifu mpaka utakaposahau. Safari inakuwa safi sana. Tangu mwaka huo mpaka leo sijaacha hata mara moja. Nikiamua kuondoka tu. Waulizeni ninaosafiri nao kila siku. Nimeona siri nyingi sana. Siri nyingi sana safarini. Nimeepuka na shari nyingi mabarabarani. Naanza nini? Alhamdu lillahi rabbil alamin, suratul Fatiha, kisha ayatu, kisha wal asr, kisha liilafi, kisha alfalaki, kisha a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri, mara ngapi? 11. Kisha Bismillahi alladhi la yadhuru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiu. Mara ngapi? Kisha salatu ala nabii ngapi? 11. Kisha ya Latifu ya Latifu ya Latifu mpaka nitakaposahau. Na akanambia kila unapofika katika mji, umesimama huku simama, kila ukifika katika kitongoji anza tena hivyo. Basi unafika njia, unakwenda safari ndefu, unakutana na watu wamekwama, wamepinduka, wamekwama, yani umekatikiwa na safari, wewe unapita mpaka unapata. Na ukiamua kurudi kwenye boti, kwenye jahazi, kwenye ndege, kwenye gari. Na mimi kama nilivyopewa ijaza, na nyinyi nakupeni ijaza, na kila anayenisikia. Kwa sababu safari kama anavyosema Mtume, qit'atun min al-adhab. Juzi tumesema summiya safaru safaran li'annahu tusfirul awjuha. Summiya safaru safaran li'annahu, nimewapa eh? Allahumma fashhad. Tunaendelea. Wa an ibn Umar radhiyallahu anhuma, na imepoka hadithi nyingine kutoka kwa Abdullah bin Umar, Mwenyezi Mungu awe radhi yeye na babake. Qala, amesema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam idha safara, anaposafiri, fa aqbala al-laila, ndio ukaingia usiku, anasafiri ghafla usiku umeingia safarini. Qala, alikuwa anasema ya ardhu, ewe ardhi wewe, rabbi wa rabbuka Allahu, Mola wangu mlezi na Mola wako mlezi ni Allah. Yani mimi na wewe ardhi, Mola wetu ni mmoja, wa huwa rabbul alamin. Sawa. Kwa hiyo a'udhu billahi, mimi najilinda kwa Mwenyezi Mungu, min sharriki, kutokana na shari yako wewe ardhi, wa sharri ma fi ki, ndio na shari ya kilichokuwemo ndani yako, wa sharri ma khulika fiki, na shari ya kile kilichoumbwa kwako, wa sharri ma yadibu alaiki, na shari ya kila kinachotembea juu yako, wa a'udhu billahi, na ninajilinda kwa Mwenyezi Mungu, min sharri asadi wa aswadi, kutokana na shari ya simba na mtu.
Tayeb.
Aswadi ni nani hapo? Mwanadamu eh? Wa minal hayati, na kutokana na nyoka, wal aqrabi, na nge kitumbo. Wal aqrabi, nge kuna wengi eh? Kuna nge mmoja aitwa nge kitumbo, huyo ana sumu kali sana.
Tayeb.
Ndio yule nge yule wanamuita scorpion. Yule hatari eh? Akikuuma saizi maumivu yanabaki vile vile mpaka kesho saizi, na ana sumu kali sana 24 hours.
Tayeb.
Sasa akikudunga mara mbili siku mbili hizo, yule anaitwa akrab, na huyo anatoka usiku. Kuna wale nge wengine anakaa kwenye nguo, unaweza kumvalia afu akakuomba sigara, nge mweupe anakuwa sawa eh? Tunaelewa eh? Wa min sakinil baladi, na majini. Sakinil baladi, wakazi wa miji. Wakazi, unaona hii miji hii ina maeneo maalumu, kuna vitongoji vyao sukanul balad, na mara nyingi wanakaa kwenye milima, kwenye miti, katika vijito vya maji au katika majumba mabovu. Wale wanaitwa sukanu, na hawami wale. Kuna watu wengi wanapata matatizo kwa kutolijua hili. Yule anaweza akaamua tena wanaishi miaka mingi kwenye milima michuguu, katika vijito, katika miti ile mikubwa, ndio nyumba zao, wanazaliana pale. Ndio kuna watu wengi wanapata matatizo kwa kuamua kukata miti bila kulijua hilo. Unavunja makazi ya. Umeelewa mzee? Umeelewa eh? Dua yake hii. Kutokea hapa kuna mti hapa Dar es Salaam ukatwi huo. Kila unajaribu kukata na kwenda na maji. Sio mbali, nendeni pale. Panaitwaje pale? Mbuyuni. Unajua Mbuyuni? Msasani pale. Upo, zinatengenezwa barabara mei na utengenezwa sasa hivi sijui ya sita. Wakifika pale watu wakitaka kukata wanakatika wao.
Hawaijui du hapa. Anatoka hapa, jamani, kisha nitoa hapa mnanipeleka wapi? Mimi niko hapa tangu mwaka 1901. Naenda wapi? Yule anaitwa sakinul baladi. Wakiwa wengi sukanul baladi. Unatembea bila dua usiku nakutana nayo. Sawa eh? Wa min walidin wa ma waladi, si ndio eh? Na kutokana na shetani na alichokizaa. Hapo walidi wa ma waladi, hapo huyo ni shetani. Kakusudiwa shetani eh? Ibilisi. Tunaendelea. Al-aswadu ash-shakhsu. Kumbe ipo tafsiri mbele eh? Qala al-Khattabi wasakinul balad humul jinnu alladhina hum sukanul ardi. Haina haja kufasiri hiyo eh? Qala al-baladu min al-ardi, ndio eh? Miji ni katika dunia. Ma kana ma'wa al-hayawani, ni maleo yale wanaokaa wanyama eh? Wa illam yakun fihi binaun wa manzil, hata kama hakuna majengo na majumba. Qala, amesema wa yahtamilu anna almurada bilwalidi, na inawezekana kwamba makusudio ya walidi hapa Ibilisu. Umeelewa eh? Ni Ibilisi. Wa ma walada ashayatinu, ndio wao eh? Babu istihbabi ta'jili almusafiri fi rujui ila ahlihi idha qadha hajatahu. Huu ni mlango wa kufarakisha msafiri kurudi kwa watu wake akimaliza haja zake. Umetoka hapa umekwenda China, umemaliza yale kupeleka kule, usibaki kule tena, rudi nyumbani haraka. Unabaki baki tu mzee, vipi? Sawa eh? Haya. Wa Nabii Hurairah radhiallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume amesema as-safaru qit'atun min al-adhabi, safari ni kipande cha adhabu. Yamna'u ahadakum ta'amahu, ndio eh? Kuna mzuia kusafiri mmoja wenu chakula chake. Yani una vyakula vya umekwenda China unakutana na vyakula vya Kichina na wewe ushazoea vyakula vya huku. Sawa eh? Wewe unajua China anavyokula. Kuna mtu aliingia dukani akaagiza juisi akapewa juisi chini na ubwabwa. Unacheka? Sasa unakunywa unakula hapo. Juisi chini kakutana ubwabwa. Michanganyiko michanganyiko na. Nenda kaangalia. Nenda hata hapa, si hapo ya masoko ya China. Unaingia unakuta kabisa mende. Unaambiwa unataka tumchinje hapa hapa au utaenda kumchinja nyuma. Eh? Sawa. Hujazoea hata mkitembea humu kuna watu wewe ushazoea kula ugali na wale, wenyewe ugali na wali kwao da havipandi. Wao ni uji tu ndio chakula cha mchana. Ndizi yani ndio chakula harusini kabisa, harusini mnuso wenyewe mshazoea biriani na mapilau, kule inakuja ndizi ya kuchemsha. Mtu mmoja akasema, Ibrahim we, kule nyumbani chakula hasa nini? Umeona shughuli hiyo? Ndizi. Safari ndo siku harusini au sio? Siku ya sikukuu. Sikukuu. Tushaenda pahala sisi. Sikukuu tuna nawa tunajua ndio mambo wanakuja vizuri, imekuja makande. Makande. Hamna kitoweo. Ili mradi tu kwamba ukisafiri unaenda kukutana na culture, utamaduni na mazingira tofauti na kwenu. Kwa Mtume swalla salam anasunisha kuwahi kurudi nyumbani ukale vyakula vyako. Sawa eh? Nasema pa. Kwa sababu safari yamnau ahadakum ta'amahu, inamzuia mmoja wenu chakula chake, wa sharabahu, na kinywaji chake, wa naumahu, na usingizi wake. Mtu safarini ulale ule usingizi wa nyumbani eh? Utasikia mtu anasema bwana, mimi nikienda ugenini nakaa siku tatu sipati usingizi. Kayasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hivi vyumba hivi vina magnesium maalum.
Na kweli mimi mmoja hapo nikiingia sehemu safarini, hata uniwekee chumba kizuri vipi, siku ya kwanza silali usingizi wa nyumbani mpaka nikizoee kile chumba. Sawa eh? Sasa nafanyaje? Ikiwa vile nachukua msahafu nasoma tu, au nachukua tasbihi na mswali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kufanya ibada nyingine hizo eh? Fa idha qadha ahadukum nahmatahu, atakapomaliza mmoja wenu kusudio lake, min safarin, la kusafiri, min safarin, la kusafiri, falyuajjil ila ahlihi, na arudi haraka kurudi kwa watu wake. Nahmatahu ay maqsudahu, nimefasiri sawa eh? Babu istihbabi alqudumi ala ahlihi nahara wa karahatihi fi llaili lighairi hajatin. Huu ni mlango wa usunna wa kurudi nyumbani kwa watoto wake mtu na wake zake mchana, na karaha ya kurudi usiku pasi na haja. Unaona adabu na desturi ya Uislamu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hataki mambo ya kushtukiza, hataki mambo ya, haitakiwi kurudi nyumbani usiku, baba au mama au mtu yoyote kurudi nyumbani usiku kutoka safarini. Usiingie nyumbani usiku, ni karaha. Mtume amekataza. Tumeyasema juzi yale kirefu hapo, sawa eh? Ehe. Ile ni haramu, wengine wanasema kwa sababu ni moja katika sampuli za ujasusi, na Mungu amekataza wala tajassasu. Vipi unarudi kwako mwenyewe nyumbani usiku usiku, unavizia nini? Unakuja kinyemela, unanyatia nyatia, unataka kuona nini? Unachunguza nini? Kwani unakuja usiku? Wewe mwalimu unakuja usiku vipi? Tumeelewana eh? Haifai eh? An Jabirin radhiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, imepokea hadithi kutoka kwa Jabir bin Abdillahi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, amesema ndio hiyo, idha atala ahadukumul ghaibata, ndipo hapo atakaporefusha mmoja wenu ughaibu, yani safari, atapokuwa muda mrefu mtu na nyumbani kwake hayupo, amekuwa ughaibuni kwa muda, ndo idha atala ahadukumul ghaibata, atakaporefusha mmoja wenu kukaa ughaibuni, atakaporefusha mmoja wenu kubaki au kukaa ughaibuni, fala yatrukanna, asiwajie ahlahu, watu wake, laila, usiku. Atariq ni kile kitu kinachokuja usiku, sawa. Kwa nini unanyata Fadhili? Unanyata, Mtume kakataza. Wa fi riwaya anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na katika mapokezi mengine kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam naha, amekataza na amekomesha, an yatruqa ar-rajulu ahlahu laila, kuwashtukiza mtu watu wake usiku. Eti surprise, unakutana surprise wewe, si ya kawaida. Jana tumesema unakuta mtu kaekewa chai juu ya meza kaekewa chai juu ya meza na hasira za kifurufuru, sio unafanyaje? Lazima uimbe kasida tu, kama si wewe ni nani? Kasida umejileta mwenyewe usiku, la dharara wala, umeelewa eh? Kifurufuru ana hasira. Mimi nikiangalia sura zenu najua huyu ana hasira, huyu muongo, huyu mvivu. Najua. Na wewe nikikwambia tabia yako naijua. Mimi naangalia pua na macho tu. Naelewa vizuri. Naelewa vizuri sana. Pua. Yaani hizi pua hizi zinasema hizi. Sasa pua yako najua hii pua ya hasira. Hii pua ya kucheka cheka, hii ya uvivu. Huyu kidogo ana kauwizi wizi. Tumeelewana eh? Haya. Wa an Anas radhiyallahu anhu qala, na imepokea hadithi kutoka kwa Anas, Mwenyezi Mungu amwele radhi, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yatruku ahlahu laila, Hawarudii watu wake usiku. Wakana yaatihim ghudwatan, na alikuwa anawajia mwanzo wa mchana, au ashiyatan, au mwanzo wa usiku magharibi. Ashia ni kile pale jua limezama kabla ya saa 6, mwanzo wa mchana au mwanzo wa aiji usiku wa manane. Ngongongo, niko hapa nje. Muttafaqun aturuqu almaji'u fi laili. Sawa. Babu ma yaqulu idha rajaa wa idha raa baladatahu. Huu ni mlango wa anaoyasema anaporudi na pale atakapouona mji wake. Fihi hadithu ibn Umar as-sabiqu, ndani yake kuna hadithi ya Abdullah bin Umar iliyotangulia. Fi babi takbiri almusafiri idha sa'ida thanaya, Katika mlango wa takbira ya msafiri atakapopanda milima. Wa an Anas radhiyallahu anhu qala, na ipo hadithi kutoka Anas, Mwenyezi Mungu amwele radhi, amesema sawa, aqbalna ma'a an-nabii sallallahu alaihi wasallam, tulirudi pamoja na mtume mbele,
Hatta idha kunna,
hata idha kunna bidhahri almadina, mpaka tulipokuwa tunaiona Madina. Bidhahri almadina, hatujafika lakini twaiona Madina ile pale.
tunaiona Madina.
Qala, akasema mtume, aibuna taibuna abiduna lirabbina hamiduna. Sawa eh? Falam yazal yaqul dhalika, hakuacha kuwa mtume anasema maneno hayo hata qadimna almadinata, mpaka tukaingia Madina. Rawahu Muslim. Babu istihbabi ibtidai alqadimi bilmasjidi, Huu ni mlango wa usuna wa kuanza mwenye kurudi safari kuanzia msikitini. Alladhi, msikiti ambao fi jiwarihi, huko jirani yake, wa salatihi fihi rak'atain, na kuswali ndani yake rakaa mbili za shukurani, rakaa mbili za kurudi salama.
Shukurani.
An Ka'b ibn Malik radhiyallahu anhu, imepokewa kutoka Ka'b ibn Malik, Mwenyezi Mungu amwele radhi. Sawa. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana idha qadima min safarin, alikuwa anaporudi safari, badaa bil masjidi, huanzia msikitini. Faraka fihi rak'atain, akaswali humo rakaa mbili za shukurani. Unaanzia msikitini unapiga rakaa mbili za jana, jana ujuzi tuliyasema haya, Kisha unatanguliza mizigo, na ukishafika kule nyumbani waambie waifungue kabisa hiyo mizigo ili kuondosha uchovu. Sawa, nimesema juzi hapa, ukirudi nyumbani kitu cha kwanza fungua mizigo, ifungue, alafu ndio unaanza vipi za hapa, hamjambo, lazima sio unakaa na mizigo haijafunguliwa siku mbili. Kwanza unawatia watu kimvumvu. Unajua kimvumvu, wanajiuliza kuna nini humu ndani, au kuna ngiri humu humu, mbona afunguliwi? Fungua mizigo. Kama kuna zawadi za watu Sheikh Kingi unawapa, unamuita tena, unaanza kuwapa zawadi watoto wa kike. Watoto wa mama njoo, nimekuletea mtandio huu. Mwite na dadako huko. Mama nimekuletea skafu hii. Unagagawa midume ile unaweka baadaye.
Ladies first ya kwetu ile. Ile ladies first ya kwetu.
Wale wanaume unaweka maana yake ili wakatafute vyao. Umeelewa utaratibu huo? Watapita pita, wanakwenda huko na pua yake, warudi hivi, hebu nitie dadako huko. Anakuja, nimekuletea gauni hili. Yule atapita tena. Akipita ajua anapewa, anatumwa. Lete nani yule kule Zainabu. Mwisho haji ili akatafute vyake. Umeelewa vizuri? Mtoto wa kiume anatafuta. Ukizoea kupewa mtoto wa kiume utapewa pewa. Hebu nani anapenda kupewa pewa hapa? Mikono juu. Unapewa pewa. Wewe toa. Fadhili, sawa? Kidogo naona hii hela hii nimepewa na mtu fulani, nani kakupa? Mwenzenu mimi wewe unipe wewe. Mimi unilipie chai? Nitakuuliza kwa kisa gani?
Kingi, unilipii mimi, nalipa mwenyewe. Siku moja tulienda na Miss Changwala, ngoja niwape hii. Tulikwenda pahala tukanywa chai, kutoka pale Hamisi anaenda kulipa, kaambiwa mshalipiwa. Sasa wewe, sisi tumefunga. Huyu Changwala muoga yule. Sasa mtu kisha kunywa chai afaenda akaamba kulipa, sasa nani katu sisi tumefunga. Changwala bwana. Sawa eh? Tunaendelea eh? Babu tahrimi safari almar'ati wahdaha, hadithi ya mwisho hiyo eh? Mlango ziko mbili za hadithi za mwisho. Mlango wa uharamu wa kusafiri mwanamke peka yake. Peka yani kusafiri pweke mwanamke hatakiwi. Wengine wanasema ni haramu kabisa, wengine wanasema ni karaha sana. Maneno ni marefu. Sawa eh? Tutajaribu kueleza hata kesho. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yahillu limra'atin, si halali kwa mwanamke tuuminu billahi wal yawmil akhir, anayemwamini Mungu na siku ya mwisho. Mbele tusafiru, kusafiri masirata yaumin, mwendo wa mchana, wa lailati, na usiku, kwa maana ya masaa 24. Si halali kusafiri mwendo huo illa ma'dhi mahramin alaiha, isipokuwa awe pamoja na mwenye uharamu naye wa kumuoa. Yani mwanamke kusafiri mwendo huo si halali kama nilivyosema, wengine wanasema ni haramu kabisa albata, wengine wanasema ni karaha sana kusafiri peke yake, ila awe na mtu ambaye kwamba hawezi kumuoa. Hawezi, kama sio mumewe basi asafiri ima na kakake au babake au mtoto wake au katika ile fungu la maharim. Tumeelewana eh? Na hichi kitendo cha kwamba masira tu yaumin wa laila sio sana, sio cha kuangalia sana, ni kutoka mji tu kwenda mji mwingine, kutoka mji kwenda na nini, kwa kuogopea madhara juu ya yule mwanamke. Hapa mwanamke analindwa na Uislamu, sio anafungwa kama watakavyokuja kuelewa. Hapa Uislamu unamlinda mwanamke. Mwanamke muungwana, muumini, kapiga kibaibui chake na kijora chake, huyo anakwenda Mombasa peke yake? Hapana, atoke na mtu, ima mumewe au kakake au mtoto wake au mjukuu, ili mradi wale watu. Sawa. Na zamani tuliona hiyo. Siku hizi dunia imekwenda mbele hiyo, wanawake ukiwaambia sasa hivi watakuwekea mjadala hapa, utakuletea. Lakini hapa Uislamu unamlinda na kumhifadhi na kumthamini pamoja na kumheshimu mwanamke. Sawa eh? Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, na imepoka hadithi kutoka Abdullah bin Abbas annahu sami'a an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul, kwamba yeye alimsikia mtume akisema la yakhluwanna rajulun bimra'atin, sawa eh? Wasikae faragha mwanamme na mwanamke, asikae faragha mwanamme na kukaa chobingo, kukaa chemba, kukaa chocho, si ndio lugha hizo mnazitumia eh? Kukaa kando mwanamme na mwanamke, illa wa ma'aha dhu mahramin, ila awe pamoja na mwanamke huyo mwenye uharamu wake. Yani unaweza kukaa na mwanamke atakapokuwa yuko na kakake, sawa eh? Au na babake. Sasa kama wewe mtongozaji, tongoza hapo, pigwa kofi moja tu, labda atakapokuwa huyo kaka mwenyewe duyuthi. Maana kuna mikaka mingine bwana mipumbavu, ikipewa hela tu inaondoka. Haya, mimi niko hapo basi, nyewe ongeeni ongeeni huko. Wewe zuzu. Wapo makaka wale hawajielewi. Sasa siku hizi makaka wanapewa bodaboda. Bwana piga raundi basi hapo. Anaacha mali yeye ndio huyo huko Mbagala. Wewe bwege bodaboda umeacha mzigo kule. Mmesikia msiende kupewa bodaboda huko eh?
Nani anapenda bodaboda? Unapewa bodaboda unapiga misele mara kwa Zito mara Msasani, huku dadako umemwachia yule mjeda, mtu mbadi kabisa. Msifanye ujinga, walindeni dada zenu, sawa eh?
Tayeb.
Unakuwa makini. Ndio hapa, la yakhluwanna rajulun bimra'atin illa wa ma'aha dhu mahramin, tena kwa nuni ya taukidi eh?
Tayeb.
Asikae faragha kamwe, asikae faragha mwanamme na mwanamke, illa wa ma'aha dhu mahramin, ila awe pamoja naye mwenye uharamu naye.
Tayeb.
Umeelewa eh? Wala tusafiru almar'atu, na wala hasafiri mwanamke illa ma'a dhi mahramin, ila awe pamoja na mwenye uharamu. Qala lahu rajulun, mtu mmoja akamuuliza Mtume, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Mungu, inna mraati kharajat hajatan, hakika mke wangu amesafiri kwenda kuhiji peke yake. Wa inni, na hakika mimi, uktutiba, ndio uktitibtu, nimeshaandikwa fi ghazwati kadha wa kadha, nimeandikishwa katika kupigana vita kadha kadha. Mimi naenda vitani, mke wangu kaenda hija, inakuwaje? Sikiza Mtume. Qala, akamwambia intalik, acha habari ya vita, nenda fahuja ma mraati, kakahiji na mkeo. Upumbavu we, nenda vitani, mtu kaenda hija, tena hija jamani. Ikiwa hija Mtume anasema mtu aende na maharamu yake, je hapo Mombasa kwenda kuchukua vijora?
Hiyo ndo kabisa.
Min babi aula. Mtume kamwambia mtu aache vita akahiji na nani?
Mkewe.
Katika mambo mengi, kwenda kumlinda, kumuhifadhi, kumsaidia, kumbebea mizigo, kumfundisha fundisha, kumchunga chunga. Leo watu wanaacha watu wanaenda hija, mke wangu nimemsafirisha hija, nenda naye, ndo sunna. Unasemaje Shami? Unaenda kuwa makini huko. Allahu wa rasulu ala. Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri, awafanye nanyi muwe maulamau, tena maulamau wenye kusaidia umma, mnufaike kwa elimu hii na elimu mtakaoifundisha, na sisi sote kwa pamoja, na wale wote wanaofuatilia darasa hii majumbani, magarini, maofisini, Mwenyezi Mungu awachanganye katika dua hii, na wao pamoja nasi sote atuondoshee matatizo, atuletee kheri zetu. Wagonjwa Mwenyezi Mungu atupoze kwa baraka ya darasa hizi. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awalipie, wasiokuwa na wake Mungu awape wake wa kheri. Wasiokuwa na waume hapo sasa Mungu awape waume wa kheri. Semeni amini huwa huko, kwani lazima nyie? Kwani manake nyie peke yenu? Tunaombea waghaibu, tumesema hapa dawatul ghaibi. Sawa? Yaani mmeogopa. Haya, tunarudia. Wasiokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wa kheri. Wasiokuwa na waume Mwenyezi Mungu akawape waume wa kheri. Tunaombea dada zenu. Sawa. Mwenyezi Mungu awakinge viongozi wetu, Rais wetu Mama Samia, Mwenyezi Mungu ampe afya, ampe hikma, weledi, subira, uvumilivu, amkinge na kila baya, yeye na viongozi wote na mashehe zetu waliokuwa hai, Mwenyezi Mungu awape afya njema. Waliokufa Mwenyezi Mungu awape vitabu vyao kwa mikono ya kulia, awafanyie wepesi adhabu ya makaburi. Na mufti wetu Mwenyezi Mungu amkinge, Mwenyezi Mungu amsimamie katika kazi ngumu kabisa ya kuusimamia umma wa Kiislamu. Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi mufti huyu katika kutuelekeza, na sisi wote na maimamu wote Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla na dunia nzima, na walimu wa madrasa, Mwenyezi Mungu awaondoshee tabu ya kufundisha madrasa ambazo hazilipwi school fees. Mwenyezi Mungu awabadilishe wazazi wawe na huruma na walimu wa madrasa. Rabbana anfa'na bima 'allamtana.
Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqina wa faqih ahlana wa qarabati lana fi dinina ma'a lil qutri untha wa dhakar. Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadi qawlan wa حلالا دائما وأخلاء أتقياء علماء نقضي الخير ونكفى كل شر. ربنا.